E bana, mambo vipi? Hii ni 7 Media na leo tuko na Dayoo kwenye kamera za 7 Media na tunapigana story za hapa na pale. Of course, kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kuvijua kutoka kwa Dayoo, lakini pia kuna mambo yangu, unajua tunaelekea kwenye show zima ya tarehe 26 pale Mlimani City, kwa hiyo lazima tujiandae andae na vitu fulani fulani hivi, na ukumbuke kwamba Dayoo pia tutakuwa naye kwenye show yetu pale tarehe 26 na ataperform, ataua kinoma noma. Wazee wa kutamba nini, tutatamba sana pale. Dayoo, inakuwaje ndugu yangu?
Eh bana, kama kaa ndugu yangu.
Shwari?
Shwari.
Eh bana, nataka kujua kitu kimoja. Hivi kwenye maisha yako wewe unaongeaga Kiingereza kwa asilimia ngapi labda?
Mimi Kiingereza sijui bana ndugu yangu.
Kweli?
Ah, sikijui ndugu yangu. Sasa sisi tumesoma Magongo la Mboto kwa tumemaliza Makipunguni, yani shule fulani hivi ambazo yani hata ukienda shule yani sijui nikuelezee vipi, yani shule fulani hivi ambazo za shida sana. Kwa hata pia soma yetu pia imekuwa ya shida. Kwa hiyo sidhani kama nilikuwa nafundishwa Kiingereza na nakielewa. Ilikuwa rahisi.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba hakuna hata yale maneno kidogo ambayo kidogo at least unayaezaeza. Unajua Kiingereza huwezi kukosa vyote.
Labda how are you?
Du! Nataka kujua kitu kimoja, ni msanii gani ambaye alikuwa anafanya mziki zamani na sasa hivi hafanyi mziki, lakini ukimtazama unasema mbona huyu jamaa asingekuwepo hadi mpaka sasa hivi tukawa tunaruka magoma yake?
Ah, zamani mimi sikuwepo kwanza.
No, kipindi cha hapa ni miaka kuanzia 20 pale, tuseme labda kuanzia 2010 kushuka chini. Kuna wasanii wengi ambao ndio hawapo sasa hivi kwenye game.
Jamaa mmoja alimba nyimbo moja akamwambia, nimekosa maminjo na kuomba unipo, nimekosa maminjo na kuomba unipo. Sijui naimbwaje ile nyimbo, nilikuwa naipenda sana. Na pia Makiu.
Okay. Mmoja kati ya maartist ambao nakubali.
Mimi unanipenda lady. Kwa napenda sana zile the way wanavyo sound muziki wao. Hata pia naona kuna wasanii siku hizi wana design kama kuna melody zao wanazichukua. So far ni kitu kizuri.
Sawa, nataka kujua kitu kimoja. Serikali bwana inazungumza sana kwamba bwana vijana mjikinge sana, mjikinge sana. Wewe kwa upande wako Dayoo, unatumiaga kondomu mzee wangu?
Mimi sio mtu wa mapenzi sana. Kwa hiyo nakuwaga na mtu wangu mmoja natulia naye, ila kwa sasa hivi tumeachana na kama miaka 3 niko single.
Eh?
Na kama miaka 3 niko single.
Acha bwana.
Sure, sasa mpaka nimeimba kwenye nyimbo mzee upili umenikaza.
Sasa unaruhusuje sasa miaka 3 mzee wangu? Ina maana hata DM kule ziko nini nini, pesa zijaingia hata kule.
Sasa DM zipo, lakini sasa ukizingatia DM mtu anakucheki tu bana, mambo poa, mimi napenda unavyoimba tu. Wao watu wanapenda unavyoimba tu. Hawanielewi mimi.
Wewe unayemtaka aweje? Yaani unayemtaka wewe unataka aweje?
Yeyote atakayebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naweza kusema hivyo.
Kubwa apumue tu.
Pumzi tu. Nani alisema hivyo kuna interview yake?
Sikumbuki, lakini kikubwa pumzi. Sasa nataka tujue kitu kimoja. Unajua umefanya kazi na Rayvanny, nadhani kazi mbili ambazo tumeziona sisi zimeenda sana. Kwanza nataka kujua kitu kimoja. Kufanya kazi na Rayvanny kuna kitu gani ambacho labda umejifunza kwenye aina ya ufanyaji wa kazi? Kwa sababu unajua kila mtu ana ile anavyofanya kazi yeye. Kitu gani ambacho umekichukua zaidi? Kwa sababu unajua kwenye hichi kipindi ulikuwa karibu sana na Rayvanny na mmefanya hizo ngoma. Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake au umekichukua kutoka kwake?
Kwanza ufanyaji wa kazi. Unajua bana, mimi zamani nilikuwa naonaga tu. Naonaga ni easy sana. Unajua bana, wasanii wakubwa wanafanya kazi. Siongelea wasanii wadogo kama wapambani, ila wakubwa wanatuzidi sana. Unajua wanatuzidi wapi? Kipindi ambacho naanza kumjua Rayvanny, naanza kukutana naye, nilikuwa naona kama sisi madogo ndo tunapambanaga, kama mabrosi wana relax washafanikiwa. Ila kumbe iko tofauti, ni watu ambao wanateseka sana. Kwa mfano sasa Rayvanny, kwa mara zote ambazo nimekuwa niko naye, yeye amekuwa akilala saa 8 mchana. Saa 8 mchana anaweza akaamka saa 2 na tena anataka tena kuendelea kufanya kazi. Kwa sababu hicho kitu kilikuwa kinanistua sana. Hasa kama hawa walali sasa sisi tunalala vipi? Unajua zile sasa mimi kwa nachukulia tofauti mwanzo. Kwa naona kama kwa ameniongezea ile spirit ya kupambana. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru pia Rayvanny, mtu ambaye amekuwa akinipa moyo sana. Yaani mimi kwa sasa hivi na 100% za kuamini katika ndoto yangu.
Na hizi collab ambazo umezifanya hizi mbili, Nitambe pamoja na huu mwaka hii ambayo ni remix, zimekufikisha sehemu gani au zimeongeza kitu gani kwenye muziki wako?
No, ndugu yangu. Yaani mimi bwana, unajua hata kipindi nyimbo inataka kutoka ya Nitambe, akaambia mdo wangu tunaenda kutoa Nitambe, usipe sana matumaini kama ndio itakuwa noma. Mimi kama bro, mimi sitaki mambo hayo. Mimi nataka tu nikiimba na Rayvanny. Wewe unajua ukiimba na Rayvanny wewe? Watu mtaani ndio wakishatoa nyimbo tu mtu kaimba na Rayvanny lazima download aisikilize. Msanii mkubwa kwa kama mimi bro, mimi nataka jina lako tu.
Ndilo ndo nataka mimi. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu, tunaona matokeo yamekuwa mazuri. Namshukuru pia kwa support na upendo ambao ananionyesha. Mungu ambariki kwa sababu na katika safari yangu ya muziki Rayvanny ana mchango mkubwa sana katika asilimia zangu 15 nadhani zote zinaenda kwa Rayvanny.
Sawa, nataka kujua kitu kimoja. Kuna wasanii ambao unafananishwa nao kwenye mitandao. Unajua mitandao haiwezi kuacha kuongea. Mara nyingi nishaye kusikia mara kadhaa watu wanakufananisha na Ibra. Hii imekaa vipi kufananisha na Ibra? Ni sawa kwamba wote mko generation moja au nini?
Sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa, huwezi kunishinanisha na Ibra kwa sababu unajua mimi kwanza ni sijui nisemeje. Watu wanaojua asila zangu mimi, ukienda kuwauliza Dayo na Ibra ni vitu viwili tofauti. Yaani ni tofauti. Ananishinanisha kwenye nini? Sasa kipaji au kitu gani au nini?
Yaani kimziki yani.
Sasa hawezi kufikia muziki huu mzee.
Ina maana Ibra hapo agusi. Kwamba Ibra mdogo, yani kwamba Ibra mdogo kwako au imekaa vipi?
Umri anaweza kanizidi.
Sio umri, kimziki yani.
Kimziki kiaje sasa hapo sijaelewa.
Kimziki labda tuzungumzie kwenye upande wa fan base na successful ambazo
Mimi kwenye kila kitu kwa mfano naweza kwambia hivyo.
kila kitu umemzidi.
Kwenye kila kitu unachokiona unachokijua.
Umemzidi Ibra.
Sasa tunaongea kwa sababu ukiongelea umri anaweza kama amenizidi. Ila mimi nikileta fakti zangu hapa za muziki wangu mimi na kila kitu changu nachokifanya kwenye muziki wangu, sidhani kama Ibra anasogea.
Tukianza kwenye collab na vitu vingine nini? Hebu niambie kitu ambacho kimoja ambacho unajiaminisha nacho sana kwamba hapa Ibra, yani kwa hichi
Tupige ngoma yani hayo yote yani kama atakuwa yeye anajua anaona yeye no man. Asubutu kufahamu nyimbo.
unamfunika.
Asubutu tu yani asubutu tu kitakachomkuta ndio kitaenda kusilimisha kama nani noma.
Bana, kuna kitu kimoja nataka ukiweke sawa. Wanasemaga kwamba mjomba ni mama. Hao wahenga bwana. Nataka hii kauli wewe uniambie kwanza unaikubali au unaikataa? Alafu ndo nijue nafanyaje.
Mjomba ni mama. Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama.
Waga sijajua sana ina maana gani hiyo kauli kwa da.
Hujai hata kuisikia sikia nini mtaani huko?
Naisikia sana, mimi naisikia sana ndugu yangu. Nikiwa kama Mtanzania hiyo kauli imenipitia pia sana.
Sawa, mimi nakubali kwamba mjomba ni mama binafsi kwa sababu naamini kwamba wanasema ni mama kwa sababu ameshare damu na mama wa huyo mtu ambaye anamuita huyo mtu mjomba. Sijui umenielewa? Ehe, kwamba una wajomba zako ambao wajomba zako wameshare damu na mama yako. Sijui umenielewa? Sasa naamini wewe pia una familia, una dada zako na ndugu zako ambao labda wana familia. Ikiwa labda mjomba ni mama, Dayo labda anaweza akaitwa mama nani?
Taratibu ndugu yangu. Hiyo mimi sipo.
Si mjomba ni mama?
Hizo mimi naona ni kauli tu sasa mjomba ni mama vipi? Hapana wewe. Hiyo mimi naikataa. Hiyo nisamee.
Bwana Dayo amekataa kwamba nakubali kwamba mjomba ni mama, lakini yeye anasema mimi sio mama fulani bwana, hayupo huko. Bana tukumbushane kwamba siku ya tarehe 26 pale Mlimani City tutakuwa na Dayo na performance itakuwa kubwa sana. Ibuka pale kwa sababu lazima utambe na wewe, kwa sababu ni siku ambayo utatamba sana, utacheka sana, ni kila kitu kitakuwepo, burudani zote zitakuwepo pale Mlimani City tarehe 26. Ehe, na cha kufanya sasa hivi, hebu ingia nilipe hapo hapo, tafuta tiketi yako pale fresh. Lakini pia kama unahitaji kuja 7 Media, pia tiketi zitakuwepo, usikose bwana, kwa sababu Dayo atakuwa akitamba pale kwenye stage, and of course ma comedian kibao pia watakuwa wakitamba, wengine pia kutokea nje ya nchi pia watakuwepo na tutakuwa nao, watapiga vitu vikubwa sana pale, utaenjoy, utafurahi sana. Mimi naitwa King DI, a boy from nowhere. Nadhani sina la ziada zaidi. Dayo kakataa, akasema hivi ye hayupo, ye sio mama. Bwana poa. Poa mwanangu fresh.